Nataka kuambia serikali na Supreme Council, Supreme Court ya kuwa wao hawana haki kutuingilia. Tunayo sisi katiba yetu na sheria zetu za Kiislamu na kitabu chetu kitakatifu ambacho ndicho kinatuelekeza mahali pa kwenda. Kwa hivyo wasituingilie. Tutatangaza jihad na Supreme Court, Supreme Court sisi. Hatuwajali, wadamu wametugusa na sisi tutawafuata huko huko waliko. Hatuwaogopi.
Takbir.
Tunataka tuheshimiwe. Dini yetu iheshimiwe tafadhali. Na tunaomba serikali na wakuu wa serikali na hata rais mwenyewe alifikiria jambo hili. Sisi Waislamu ni watu wa amani, sio watu wa fujo. Na kama wao wanafikiri wanashughulikia mambo ya hao watoto wapate kurithi, bora washughulikie machokorao. Wachukue wachokora karibu 50%, 100% ni nini wanaharamu. Wachukue wapeleke mahali ambapo kama wao ajali, wachukue mahali wapeleke mahali safe ambapo wakawafundisha, wakaelimisha, wakaangalia vizuri. Kwa hivyo tunaomba serikali iingilie jambo hili. Sisi ni watu wa amani, hatutaki fujo. Lakini ikiwa wataendelea kutufanyia sisi, hatutawacha. Tutawafuata huko huko waliko. Asante sana.
Sasa hivi tunaelekeza kidole chetu cha lawama kwa viongozi wetu wa Kiislamu katika hii nchi na wanasiasa wa Kiislamu. Mko wapi wakati ambao kwamba judge anachezea sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Viongozi wetu wa Kiislamu, wanasiasa wetu wa Kiislamu, mko wapi wakati ambao kwamba ofisi ya Chief Kadhi inaondolewa thamani na uzito katika mambo ambayo kwamba ni haki yetu Waislamu ya kikatiba? Mbona hatujasikia sauti zenu kama viongozi wa Kiislamu? Ama mtangoja ikifika wakati wa kura ndiye mje mnataka kura za Waislamu? Ipo haja viongozi wa Kiislamu wa hii nchi, nanyi tusikie sauti zenu katika hili jambo ambalo kwamba zito limetokea katika nchi yetu ya Kenya, ya mtoto wa nje wa ndoa naye awe ni mwenye kurithi. Tuna sheria zetu ambazo kwamba Qur'ani imetuwekea na mafundisho yetu ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na maneno ya wanazuoni wetu kuhusu hili jambo la mtoto wa nje ya ndoa kuoa ama kurithishwa. Leo tumeletewa hili, kesho tutaletewa gani? Twalia na tunanyanyua sauti zetu. Mko wapi? Mko wapi viongozi wa Kiislamu wa hii nchi yetu? Ikiwa hamwezi tetea jambo la Mwenyezi Mungu, je, mtatetea jambo la kibinadamu? Twataka tusikie sauti zenu viongozi wetu wa Kiislamu, msiwe ni wenye kunyamazia hili jambo, si dogo, kwa hakika ni jambo kubwa mno. Na twasema tutahamasisha Waislamu hili jambo, hatutalala wala hatutonyamazia mpaka tujue hatima yake imemalizikia wapi. Na tutatumia member za Ijumaa, na huu ni wito kwa maimamu wote, makhatibu wote, kesho siku ya Ijumaa kuweni ni wenye kuzungumzia hili jambo. Leteni awareness katika Waislamu, jambo gani ambalo kwamba linaendelea katika nchi yetu. Tumeonewa katika haki zetu za Kiislamu na jaji ambaye kwamba si Muislamu ameweza kutuwekea sheria ambayo kwamba inapingana na inagongana na imani yetu na inagongana na dini yetu. Mbona hamjaenda kuwapatia haki zao watu wenye dini zingine? Kuna watu ambao kwamba wana dini hapa Kenya, dini yao, imani ya dini yao inawaambia hawafai kuongeza damu katika mwili wao. Kuna watu katika hii nchi, kuna makanisa katika hii nchi, imani ya dini yao inawaambia hawafai kwenda hospitali. Mbona hamjakwenda muwapatie haki zao za kibinadamu? Wananyanyaswa na makanisa yao. Mmekuja kuvunja haki yetu sisi kama Waislamu. Twasema hatutakubali na hatutokubali, na hii tutatumia kila Ijumaa. Kesho tutatoa ujumbe wetu the way forward baada ya swala ya Ijumaa katika msikiti huu wa Sakina. Tunahimiza Waislamu tuweni ni wenye kujitokeza na kuihami dini yetu na kuitetea dini yetu, na tusikubali dini yetu iwe ni yenye kuchezewa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tumesimama hapa leo tena kwa kuendelea kukemea hii masala ya Supreme Court kuhusu mambo ya mirathi ya Kiislamu. Sisi tumekuja hapa leo manake juzi tulianza hapa kuamsha umma, alhamdulillah umma umeamka. Leo tunakuja, main theme ya hii press ya leo ni direct message to our politicians, leaders, Muslim leaders, Muslim politicians.
Ambao wao ndo wana uwezo wa kubadilisha mambo ya sheria. Tunawakumbusha tu kwamba katika Uislamu, katika kupinga mambo ya fitna ambayo inaitwa ni al-amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa namna ya kufanya kazi hili. Aidha tunakataza kwa mikono yetu ama kwa ulimi wetu ama kwa moyo wetu ambayo ni imani dhaifu. Kwa mkono ni jukumu la watu gani? Kubadilisha kwa mkono ni watu ambao wako kwenye mamlaka, watu ambao wako kwenye sulta, na hawa ni wanasiasa. Wao ndio wana uwezo wa kwenda, ndio maana wakaitwa legislators, maana yake wanabadilisha legislation, yani sheria ya nchi. Wana uwezo wa kwenda bunge na kubadilisha jambo hili kwa mikono yao. Hawa ndio wamepewa ile jukumu hili. Sisi tumepewa la kubadilisha kwa ulimi wetu, la kuzungumza na kupaza sauti zetu, ambazo tutafanya inshallah, na hakuna mtu atatuzuia kufanya hilo. Watu wa kukemea kwa moyo ni watu ambao ni madhaifu, aidha watu wazima nyumbani, wagonjwa hospitali, kina mama na kama hivyo. Sasa hii ni wajibu kwa kila Muislamu, wanasiasa wetu, viongozi wetu wa Kiislamu. Hii ni wajibu katika shingo lako kusimamia jambo hili, maana ni jambo la dini. Jambo la dini ni masala ambayo hatuna khiari. Allah ametuambia kwenye Qur'an, hatuna tena khiari. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Hapakuwa Muislamu mu'min au mu'mina ambaye anakuwa na khiari tena kwa masala ya Mwenyezi Mungu aliyoweka kama ni sheria yake yeye na mtume wake. Hatuna tena khiari ila kufuata, na mwenye kukataa kufuata maana amepotea na kupotovu wa wazi zaidi sana. Hii tuhuma tunaipeleka ama ni message tunaituma kwa wananchi wa viongozi wetu wa kisiasa, kwa sababu kwanza hapa Mombasa wanasiasa wetu ni karibu 100% Muslims, tuseme labda 95% Waislamu tupu. Mpaka leo hakuna mmoja amekuja akasimama akakemea jambo hili. Worldwide, I mean countrywide, Kenya nzima, kwa mara ya kwanza tumepata serikali ambayo ina Waislamu ministers na parastatals na katika diplomacy Waislamu wengi sana kuliko serikali nyingine yoyote iliyopita. Kwa mfano natoa hapa Mheshimiwa Bwana Aden Duale ni rais mkubwa, ni waziri mkuu sana na karibu sana na president, na ni karibu sana na serikali ya Kenya, na ana uwezo wa kuweza kumwambia president ikiwezekana atumie executive orders kupinga jambo hili, maanake hili jambo ni jambo la faith. Amezungumza jana, amezungumza vizuri, lakini bado tunataka azungumze na president, na yeye yuko karibu sana na serikali. Kuna mawaziri wengine na serikali pia wa Kiislamu ambao wanaweza wakazungumza. Katika mawakili tuna Abdi Nasir ambaye ni senior counsel, anasikika kwenye hizo nyanja za Supreme Court kule, wanamheshimu sana. Tunataka naye tusikie sauti yake kuambia watu hawa, hata kama ni kando kando huko behind the scenes, awaambie jambo hili mmekanyaga ni jambo la hatari sana, ni very sensitive. Mambo ya tofauti ya tafaruki ya dini Kenya hii ilikuwa ni hatuisikii tena siku hizi, lakini tuona watu hawa wanataka kuzirudisha. Manake jambo hili limeshika jambo ya imani, na jambo ya imani mkanyagia Muislamu, basi Muislamu yuko tayari kufa, kutoa roho yake muhanga, kwa sababu usimnyime haki zake za kimsingi. Supreme Court tunawakumbusha tena, mumekanyaga mahali pabaya this time, na ikiwezekana mujaribu kureview hizi sheria. Mulifanya hivi wakati wa LGBTQ, tukapiga makelele Kenya nzima, Waislamu na wasio Waislamu, na mlienda go ahead mkadharau na mkathibitisha hizo sheria. The same thing mnafanya sasa hizi, mmethabikisha hii sheria. Tunawaomba, hii ni mambo ya dini, tunaomba mpaka viongozi ambao sio Waislamu nao, jambo hili haligusi Waislamu peke yake. Hii ikipitishwa itakuwa ni biashara kwa wanawake wapotofu kwenda kuchukua matajiri, mtu wa tajiri alale naye afanye amzalie mtoto, kisha mambo ya kwenda kupelekana kotini. Halishiki Waislamu peke yake jambo hili, litashika umma wote wa Kenya hii. Tunazidi sana kusema kwa tunashukuru sana viongozi wetu wamesimama, na message ya mwisho ni kwa viongozi wengine ambao hawako Mombasa, maana mpaka sasa Mombasa ndio watu wamesimama, wameamka. Nairobi kule kuna Waislamu wengi hatujawasikia bado. Kisumu kuna Waislamu, Nyanza, Western kuna Waislamu, Northeastern kuna Waislamu wengi, na ndio wengi pia kwenye serikali. Mpaka sasa hatusikii mtu isipokuwa Aden Duale na amezungumza peke yake. Wasimame Waislamu wapinge jambo hili. Hii ni masala ya faith, na masala ya faith ndio inakuja masala ya jihad ndani yake. Masala ya faith ndio inaleta masala ya jihad ndani yake, na hili ni neno ambalo watu wengi hawapendi kulisikia, na sisi hatu propagate for that Kenya.
Tunaomba watu Kenya waheshimiane dini zao, tunaheshimu dini za watu na dini zetu tunataka ziheshimiwe. Mpaka sasa Wakristo ambao wako na sisi kwenye magrupu fulani wanatusupport, wanasema jambo hili msikubali sheria yenu iguswe. Na kumalizia kabisa ni in summary ya mwisho kabisa, jambo hili tunaiangalia from a bigger perspective. Perspective gani? Issue sio masala ya mtoto kuzaliwa nje ya ndoa. Perspective ya Supreme Court wanaangalia Kadhi's Court. Kadhi's Court wameilenga kwa muda mrefu sana. Mkiwa mwakumbuka, wakati tulikuwa tunataka kubadilisha katiba ya Kenya, Waislamu waliomba Kadhi's Court iwe elevated to High Court. Kwa nini? Kwa sababu katika law courts inadhalilika sana. Kuna watu hawaridhiki na maamuzi ya Chief Kadhi, wanakwenda High Court. Ruling ya Chief Kadhi inakuwa overruled na nini. Binadamu kawaida ni mtu ambaye haridhiki na mambo mengi sana, ndio maana hii sheria akawekewa, na sheria za Kiislamu ni za kulazimisha. Kwa nini unalazimishwa? Kusudi usharati usiendelee. Hili jambo lilikubaliwa, usharati utaendelea, watu watazidi kuzaana na mambo ya conflicts itakuwa ni nyingi sana kwenye jamii. Kwa hivyo tunaomba ndugu zetu pia ambao sio Waislamu msimame na sisi, especially hawa politicians pia, jambo hili mulipinge pia, na sio hili tu. Sisi tunaomba Chief Kadhi's office iwe protected kwanza. Kitu ya pili, imefika wakati wa kuomba Chief Kadhi's office iwe elevated to High Court level, ndio Chief Kadhi wetu apate heshima yake kama kadhi. Mpaka sasa ni mtu amekaa tu pale, mtu asiporidhika, kawaida binadamu haridhiki, anakwenda High Court, inakuwa overruled. Na ni mambo ya dini ya Kiislamu, mambo ya dini haina compromise, mambo ya dini haina mjadiliano. Dini ni vile Allah amesema na mtume wake, tunafata hivyo, hapo hatufatafiana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.